Audhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala sayyidil mursalin habibi ilahil alamina Abil Qasimi Muhammad. Ndugu zangu Waislamu, uhayikum bitahiyati lislami lmubaraka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu, an ibn Abi Umair yarfa'uhu ila ahadihim alayhim ssalam annahu qal, kutoka kwa Abi Umair, ba'dukum aktharu salatan min ba'd. Hapa duniani tunavyoishi ndugu zangu, tunazidiana kiucha Mungu. Huyu anavyomcha Mungu yeye ni tofauti anavyomcha Mungu mwingine. Kila mmoja ana daraja yake, kila mmoja ni mbora kwa mwenziwe, kila mmoja ana sehemu yake Mwenyezi Mungu aliyomuweka. Lakini katika kumcha Mungu, katika kufanya mambo mema, tunazidiana. Anasema ba'dhukum aktharu salatan min ba'd, kuna baadhi ya watu wanaswali sana kuliko wengine, swala zao ni nyingi mno ndugu zangu. Kwa hivyo kuna wengine swala zao ni nyingi sana kuliko wengine. Wa ba'dhukum aktharu hajjan min ba'd, na baadhi yao hija zao ni nyingi mno, wanahiji sana mashaallah. Wengine hawajapata fursa ya kwenda hija mashaallah. Wa ba'dhukum aktharu sadaqatan min ba'd, na baadhi ya watu katika huu ulimwengu wanatoa sadaka kuliko wengine. Angalia tunavyozidiana. Wengine swala zao ni nyingi, wengine hija zao ni nyingi, wengine wanatoa sana sadaka. Wa ba'dhukum aktharu siyaman min ba'd, na baadhi pia ya watu wanafunga sana kuliko wengine. Kuna watu mashaallah kila Alhamis na Jumatatu anafunga, ndani ya wiki anafunga mara mbili, ndani ya mwezi labda anafunga wiki. Tunazidiana. Kuna wengine wanafunga sana mashaallah, tunazidiana. Kuna wengine swala zao ni nyingi mashaallah kuliko wengine. Kuna wengine saumu zao ni nyingi mashaallah kuliko wengine. Kuna wengine hija zao ni nyingi, wanaenda hija kila siku, wamejaliwa na Mwenyezi Mungu mashaallah. Kuna wengine wamejaliwa wanatoa sadaka sana, wanakipato, wanatoa sadaka mno. Kuna wengine saumu zao pia ni nyingi. Lakini ndugu zangu, wa afdalukum afdalu maarifa. Allahu akbar. Hii ni nukta muhimu sana tuielewe. Hata ukiswali sana kuliko wengine, hata ukifunga sana kuliko wengine, hata ukihiji sana kuliko wengine, lakinnaka ma indaka maarifa, hauna maarifa, hauna utambuzi, hiyo swala unayoswali haina uzito. Hija unayohiji haina uzito. Unaenda hija kuhiji lakini hauna maarifa yoyote, lakini unajifanya mjuaji, unafanya vile unavyotaka wewe. Mpaka zile nguzo za hija zote hauzitimizi, unafanya ovyo ovyo, unafanya kinyume na Uislamu ulivyopanga. Kwa sababu gani? Ma indaka maarifa, haujasoma, hauna maarifa na hautaki kujua pia. Hija yako itakuwa ni hija yenye mapungufu. Unafunga lakini haujui hata swaumu ni nini, haujui hata unamfungia nani, unabaki na njaa tu. Unafunga lakini unafanya vitu ambavyo swaumu haitaki uvifanye. Swaumu yako itakuwa na mapungufu ndugu zangu. Unatoa sadaka lakini haujui sadaka maana yake ni nini. Sadaka hiyo unatoa lakini unaenda unadhulumu watu, unafanya vitu vya ajabu, lakini hujui pia kama unatoa. Hauna maarifa ya sadaka, hauna maarifa ya swala, hauna maarifa ya hija, hauna maarifa ya swaumu. Ndugu zangu, wewe utakuwa sio bora japokuwa unavifanya hivyo vitu kwa wingi. Kitu kikubwa na kizito ndugu zangu, almaarifa, alilmu, utambuzi, elimu. Ndugu zangu, elimu ndiyo msingi wa maisha yako. Usipokuwa na elimu, Ndugu zangu, unaishi vipi wewe? Na ndio maana masufaha wamejaa katika ulimwengu, hawana utambuzi. Mtu leo hii anaulizwa mtume wako jina lake ni nani, pia hajui. Mtu leo hii anaulizwa mambo mepesi mepesi ya watoto pia hajui. Mwenyezi Mungu amekuumba una akili ya binadamu. Lima la tastakhdima aqlaka libahthi alilm wa litalabi alilmi, kwa nini hauitumii akili yako kuitafuta elimu, kutaka kujua, kuwa na utambuzi? Ndugu zangu Waislamu na msiokuwa Waislamu, tusiishi kiujinga katika huu ulimwengu. Hii nukta muhimu. Tusiishi kiujinga, tupendeni kujua, tusakeni, tutafuteni, tupendeni kujua maarifa. Laalla almaarifa satursiluka ila hayatin tayyiba, huenda hayo maarifa yakakupeleka kwenye maisha mazuri. Ndugu zangu, maarifa, elimu, utambuzi na ujuaji. Kwa hivyo ndugu zangu, tusiishi tukiwa ni majahili. Ndugu zangu, tusomeni. Iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Mwenyezi Mungu anamwambia Bwana Mtume soma, lakini hakumwambia soma hiki au soma hiki. Hapana, soma chochote. Tupendeni kujua kila kitu ndugu zangu. Usibobee tu kwenye dini peke yake, usibobee tu kwenye secular peke yake. Itambue secular, itambue dini yako. Secular itakuongoza kwenye maisha ya duniani kupata kazi. Dini itakufanya wewe ukipata kazi usiwe mwizi. Dini itakufanya ukiwa mbunge usiwe mwizi. Dini itakufanya ukiwa waziri usiwaibie watu, ukiwa rais usiwe mwizi, ukiwa na kiongozi, ukiwa kiongozi yoyote yule usiwe mwizi. Kwa sababu gani? Una dini, umejilea kwenye malezi ya kidini. Usipokuwa na dini ndugu zangu, wizi utakuwa nao. Usipokuwa na dini ndugu zangu, utakuwa na vitu vya ajabu, pamoja na kuwa una elimu yako, pamoja na kuwa una utambuzi. Leo hii ni mambo mangapi ndugu zangu yanatokea vyuo vikuu? Kwa walimu wa vyuo vikuu ni mambo mangapi wanawafanyia wanafunzi? La ilaha illallah. Kwa sababu gani? Wamekosa dini. Mtu leo hii mwalimu hampi kitu fulani mwanafunzi, hampi maksi mwanafunzi isipokuwa ampe rushwa ya ngono. Fanaudhu billahi min dhalik. Na yasema wazi leo hii kwa sababu yanatokea na yapo, na ni wajibu kwetu sisi kuyakemea na kuyasema, watu wayatambue. Mwanafunzi huenda amefanya mtihani wake vizuri kabisa wa chuo, mtihani umeenda vizuri kabisa mashallah, na anajijua hapa asilimia zote mimi naenda, lakini haendi. Kwa sababu gani? Hajatoa rushwa ya ngono. Mwanafunzi anahitaji kitu fulani, haswa mabinti ndugu zangu wanapata tabu sana katika elimu. Anahitaji kitu fulani kutoka kwa mwalimu amsaidie kwa upande wa elimu yake ya chuo. Mwalimu yule hatoi kile kitu isipokuwa apate rushwa ya ngono. Na ndio maana hawa mabinti zetu ambao wanaimiliki dini kisawasawa unawapata wanafeli katika mitihani na elimu za chuo. Kwa sababu gani wanafeli? Wana dini. Ukiwa na dini hautotoa rushwa ya ngono. Ukiwa na dini hautotoa rushwa yoyote ile, kwa sababu una dini. Maana yake ni nini hapo? Maana yake unafeli, anakufelisha kwa sababu haujampa rushwa ya ngono. Inasikitisha ndugu zangu, tuvikemee hivi vitu, na sio sisi tu, mtu yoyote yule mwenye kuvisikia hivi vitu ni aibu, avikemee. Mabinti zetu vyuo vikuu huko wanadhalilishwa. Mwingine yupo radhi aachane na dini, maskini ya Mungu, lakini aende kutoa rushwa ya ngono ili afaulu mtihani wake. La ilaha illallah. Ndio tumefikia huku. Kwa hivyo maarifa yako na elimu yako isiwe sababu ya kuwatesa wengine ambao wanatafuta. Maarifa yako na elimu yako isiwe sababu ya kuwaumiza wengine. Ndio maana dini ni muhimu ndugu zangu, kwa sababu dini inakufunza mwalimu, hautoomba rushwa ya ngono.
Dini inakufunza mwalimu, hautomdhulumu mwanafunzi, utafanya kazi yako vile inavyotakikana. Ndugu zangu Waislamu, inshallah niwaombee wale wote ambao wanakumbwa na majanga kama haya na matatizo kama haya. Mwenyezi Mungu awaondoshee haya matatizo, na Mwenyezi Mungu awaangamize na awapoteze wale wote ambao wanawasababishia matatizo watu kama hawa wenye dini, wanawasababishia matatizo, kuwaomba rushwa za ngono, kuwaomba mambo ambao hayafai. Mwenyezi Mungu awaangamize. Walhamdulillahi rabbil alamin.